Sasa hamasa haifanyiki siku ya mwisho bwana.
Honestly speaking, unajua kuna hoja ya msingi Maulid ulikuwa umeianzisha.
Kabisa.
Yaani binafsi yangu mimi nitaungana na hoja yako ambayo ulikuwa umeianzisha wewe.
Ndio.
Hainiingia akilini sisi tukishindwa kwenda AFCON.
Ndio maana nilikuwa namwambia hata Nasiri, itakuwa ni fedheha, itakuwa ni aibu, itakuwa simanzi kubwa kwa sababu
Kabisa ise. Itakuwa ni simanzi
Yaani sio mara ya kwanza mimi naongea. Tangu mfumo huu umebadilika na kupitisha timu mbili, sisi hatutakiwi kukwama.
Hatutaki kukwama.
kabisa.
Katika mwaka ambao tutakwama inabidi tukae chini tujiulize ilikuwaje kuwaje tukakwama.
Tujiulize, yani zinaenda timu mbili, si tusiwemo.
Kwenye kundi tusiwemo.
We.
Unajua kwa sababu gani? Sisi kwenye upangaji wa makundi hatujafikia pot 2. Lazima watu tuelewane. Hatujafikia pot 2. Unajua kwenye kupanga makundi timu zinagawanywa kwenye pot kwanza. Pot 1, pot 2, pot 3, pot 4. Sawa, hizi pot ni madaraja ya ubora. Wale timu zilizokuwa kwenye madaraja ya juu kabisa zinakuwa pot 1. Pot ya kwanza. Timu zinazofuata kwa ubora zinakuwa kwenye pot 2. Zinazofuata pot 3. Zinazofuata ambazo ndo za mwisho kiubora kwenye rank zao pale pot 4.
Basi tupo hapo 3.
Umeelewa? Sisi tuko pot 3, hatuko pot 2. Kwa maana yake ni kwamba kuna kigogo ambaye atatoka pot 1 atakuwepo kwenye kundi letu.
Ambaye ni Kongo kwetu.
Kwa mfano kama hapa sasa kwenye kundi letu Kongo sasa.
Kongo ya.
Kuna mwingine atatoka pot 2 ambaye ndo Guinea kwa kundi letu jinsi ilivyo.
Ambaye ni Guinea.
Umeelewa eh?
Ndio.
Alafu tuko sisi ambao tunatoka pot 3.
Hivi Gini wako juu yetu wale.
Kabisa.